1500 kwa mwezi kwa kipindi cha miezi 6, pamoja na kuwatorosha hadi stendi kuu ya mabasi Ubungo baada ya kumwachia mfanyabiashara huyo.
Na ndiye ninayewasimulia kwamba ndiye alifika hapa kuomba pango kwa niaba ya wa South Africa. Yeye aliwatunza. Pamoja na taarifa hii kuzagaa kwenye vyombo vya habari, hakujitokeza kusema jamani, niliwapangisha sikujua kama ni wahalifu. Aliendelea kubaki kimya, lakini ndio huyo aliyewasafirisha kutoka eneo walipomtelekeza Mo na kuwapeleka Ubungo kwa ajili ya kuwasaidia kuondoka nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaye na anathibitisha kweli ndiye alikuja akapanga hapa kwa niaba ya wahusika, na lengo halikuwa lingine, ni lengo tu la kuwawezesha wahusika wakae hapa watekeleze nia yao ovu ya kutenda uhalifu wa kumteka Mo kwa madhumuni ya kusaka kipato.
Katika nyumba hiyo ITV imejionea chumba alichokuwa amefichwa mfanyabiashara huyo kwa zaidi ya siku 7, ambapo akizungumza na ITV Kamanda Mambosasa amesema watekaji hao walipanga nyumba hiyo kwa miezi 6 na kukaa siku chache, ambapo ametoa onyo kwa baadhi ya watu wanaolibeza jeshi la polisi.
Na niseme kupitia kwenu wanahabari kwamba kejeli zilizokuwa zinatolewa na baadaye zikajibiwa na Afande Inspector Jenerali wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro kwamba jeshi lina uwezo wa kupeleleza, na kwa sababu hiyo kulikuwa hakuna sababu ya kuwataka wapelelezi kutoka nje ya nchi waje wafanye kazi ambayo kimsingi ni dhamana na dhima ya jeshi la polisi Tanzania. Tumelithibitisha hilo kwa kuonyesha kwamba uwezo tunao, nguvu za kufuatilia tulikuwa nazo, na ndio maana tumelikamilisha hili kwa kumpata huyo mhusika Mtanzania aliyowakaribisha hao wahalifu kutoka South Africa.
ITV imebahatika kuzungumza na mtuhumiwa Twalib Musa, dereva wa taksi bubu namba T 918 CCY aina ya Toyota Mark II, ambapo amekiri kukutana na watu wawili raia wa Afrika Kusini katika kazi yake ya udereva taksi na kuwapa msaada wa kuwatafutia nyumba ya kupanga, na siku ya mwisho aliwachukua viwanja vya Gymkhana na kuwapeleka kituo cha mabasi Ubungo.
Sawa, wageni pia nilikutana nao White Sands. White Sands tunapakia kwa zamu. Kwa wageni walikwenda reception wakataka gari, mimi ndio nilikuwa kwenye zamu, nikaitwa nikakutana nao wageni.
Ilikuwaje kuwaleta?
Walitaka nyumba ya kupanga.
Wewe ni mmiliki wa hiyo nyumba?
Hapana.
Uliipataje?
Nyumba zinapangishwa. Kwa hiyo nimuona dalali, dalali ndio akaniconnect hapa.
Baadhi ya majirani wa nyumba hiyo iliyopo mtaa wa Mwansasu Close, Mbezi Beach Kawe, wamedai kuwaona watu hao wakiishi katika nyumba hiyo na walikuwa hawajui lugha ya Kiswahili.
Sasa tunajua sisi siku ya mwisho ndio leo ndio tunakuja kuijua kwamba bwana ndugu yetu alikuwa anakaa huku siku zote, lakini jamaa alikuwa anamuona sebuleni pale kwake. Siku nyingine tunaongea na mshikaji, mbona jamaa anafanya usafi, hataki hata shamba boy ndani, wakawa wenyewe mamendo kwa wawili tu.
Kutoka hapa katika mtaa huu.
Alilazwa chini, alikuwa analazwa chini kwenye hili godoro hili.
Bwana mkipiga basi mnarudi na wengine tuje.
Siku zote alilazwa hapa na akiwa amefungwa hawezi kuona. Kila alikuwa anaachiwa tu wakati wa mikono anafunguliwa tu wakati wa kula, lakini chumba ndio kilikuwa.
Bwana mkipiga basi kurudi na situpige chumba chenyewe kidogo hicho.
Haya, asanteni.
Kamanda, kuna ingia kwa wao maana chumba chenyewe kidogo.
Kwenye godoro wakati.
Godoro ile hapo.
Haya jamani, inatosha. Asanteni. Akiachwa amefungwa. Kwa hiyo hiki ndio chumba alicho. Sasa ipelekeni hiyo, maana mnapeleka lijengo lote. Majengo yako mangapi? Eti mnasema ni habari, habari gani?
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.